Nani huyo? Yupo Jamhuri?
Ndugu wapendwa, fomu hizi zishajazwa, sasa nazirejesha. Asante. Ni kweli nimejitokeza leo tarehe 3 mwezi wa 11 mwaka 2020 kufika hapa makao makuu ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi hapa Dodoma, kuchukua fomu ya kuwania nafasi ya uspika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na nimepewa, nimekushaijaza na nimerudisha kwa kutekeleza matakwa yote yanayotakiwa na chama chetu. Ni utaratibu wa chama chetu wa kidemokrasia kwamba tunakwenda katika utaratibu huu, kwa sababu nafasi ya uspika inajazwa kwa wanaopendekezwa na vyama vya siasa. Kwa hiyo ni nia yangu, na kama chama changu kitanikubalia kuwa spika wa bunge la 12, bunge linalokuja, na kama hilo likitimilia, basi tutaongea na Watanzania wakati huo, vipaumbele vyetu, fikra zetu na mengine yanayofanana na hayo. Kwa sasa niwaombe Watanzania mniombee kwamba chama changu kiweze kuniruhusu na baadaye mchakato mzima uweze kukamilika ili niweze kuwa spika wa bunge la 12. Asanteni sana.
Hizi nafasi kama ulivyosema kuwatumikia ni nafasi ya utumishi, na mimi niko tayari kwa ajili ya kutumika. Na kama ulivyosema kwamba miaka 5 iliyopita nilifanya kazi katika hiyo nafasi ambayo naiomba tena kwa Watanzania, kwa maana ya kwamba wale ninaoenda kuwaomba ni ridhaa ya wawakilishi wao kwamba niweze kuendelea kuwatumikia katika hiyo nafasi. Shauku yangu ni kuona wabunge wakiwawakilisha wananchi wao waliowachagua na kuwaleta bungeni wakiwawakilisha kwa maana ya kuieleza serikali mambo ambayo imeahidi kupitia ilani za vyama mbalimbali, kwa sababu mle ndani kutakuwa na vyama vingi ambavyo vimeshinda. Naamini kila mtu ataweza kupata fursa, na mimi kama naibu spika, hii ni nafasi ya utumishi ambayo unafanya kazi ya kusimamia bunge kwa kumsaidia mheshimiwa spika. Sasa katika utumishi huu, shauku yangu ni kuona wabunge wakifanya kazi yao ya uwakilishi vizuri, kuwawakilisha wananchi ambao wamewaamini, wamewapa dhamana. Wao kazi yao ni kuikumbusha serikali mambo iliyoahidi, na sasa wote tunafahamu serikali itakuwa ni ya Chama cha Mapinduzi kwa sababu rais ni wa Chama cha Mapinduzi na wabunge wengi ni wa Chama cha Mapinduzi. Kwa yale ambayo yameahidiwa huko na serikali, wao kama wabunge, kama wawakilishi wananchi watatakiwa kuyafuatilia hayo ili yaweze kutekelezwa kwenye majimbo yao. Kwa hiyo shauku yangu ni kuona wabunge ambao watakuwa wanawakilisha wananchi, ikiwa ni pamoja na mimi, na mimi ni mwakilishi wa wananchi wa jimbo la Mbeya mjini. Tutarajie uwakilishi mzuri kwa sababu mimi ni yule mtu ambaye huwa nawaza mambo mazuri. Kwa hiyo natarajia kwamba wananchi wamechagua wawakilishi wanaowataka wao, waliowaona wana uwezo wa kuwawakilisha. Kwa hiyo tutarajie uwakilishi mzuri wa hawa wabunge ambao wamepata fursa ya kuja huku bungeni. Na mimi kama Mwenyezi Mungu atanipa hiyo fursa ya kuongoza, basi naamini mambo yataenda vizuri.
Tumeanza mchakato wa kutoa fomu za Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania jana tarehe 2. Na zoezi hili tunalihitimisha leo saa 10 jioni. Kubwa ni awe mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Na napozungumzia mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, mwanachama hai. Lakini pia tunaenda sambamba na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, awe mwananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mambo mengine tutaendelea kumuelewesha atakapofika kwenye ofisi zetu hizi za Chama cha Mapinduzi, makao makuu, lakini ofisi ndogo Pale Lumumba, Dar es Salaam. Fomu zinatolewa kwa gharama ya shilingi 500,000. Spika analipa shilingi 500,000, lakini naibu spika analipa shilingi 500,000.